Tapika wembe. Hebu simama juu. Hebu nisikie bosi, usifute machozi basi. Futeni machozi. Jamani, kuna watu wanatabika. Na mimi nakwambia kila aliyeandaa kitanzi cha kukuua, cha kuua watoto wako, cha kukufanya usizae, cha kukufanya usiishi kwa amani, anaenda kufa yeye mwenyewe kama Hamani alivyokufa. Majirani zake ni wako wapi? Ametapika hajatapika?
Ametapika kabisa.
Au ni maigizo labda?
Hamna, ametapika matapishi kabisa.
Matapishi. Sasa wajamani, mnielewe, au mimi nilikuja kule na biagano hivi mwanzo nilisema leo kwa uwepo na upepo nilionao, kuna watu ambao watakwenda kuona zawadi, watapokea zawadi, na zawadi yatakapomilishwa vitu vibaya vitakutoka.
Hamna, ujaja. Hamna.
Hata kama kuna magonjwa yataondoka menyewe. Kuna zawadi inaendelea wiki hii. Sema mimi na kubwa nisikie tena. Au ndio umekaa naye,
Nilikuwa nimekaa naye kabisa, ameshuhudia yeye amepiga magoti hivi wembe na nywele.
umeshuhudia ametapika, ametapika nini na nywele, na umeona.
Ndio. Nimeona mimi nilikuwa karibu naye.
Sasa kuna uongo hapo jamani? Kuna uongo? Unajua nyinyi mmezoea kuangalia vitu kwenye ma TV, ametapika nywele, katapika sijui nini. Hapa ni vitu live vinaonekana, unakuja ni mgonjwa, unaondoka na uzima wako. Sema fire tena. Dada, nini shida yako ilikuwa inakutesa? Ni nini kilikuwa kinakutesa?
Baba,
Hebu tulia niangalie huko. Utizole na lulu uligwa. Lolo.
matatizo mingi pambana na
Sasa wale watoto kuigwa. Wengine hawakisikii, Kisukuma hawakisikii. Yombaga Musa Kiswahili.
Sawa, naongea.
Ni nini hasa kilikuwa kinakutesa?
Choka mimi na matatizo.
Hebu tulia. Kwa nini Mungu ananiambia hivi? Hapo ulipo hujawahi kubeba mtu, hujawahi kubeba mimba wala hujawahi kupata mtoto.
Ni kweli kabisa.
Piga makofi na vigelegele tena. Nisikize vizuri, nikupe utabiri mwingine. Na Mungu ananiambia toka umezaliwa mpaka umekuwa mkubwa hivi, hujawahi kuona damu ambayo ni period toka umezaliwa mpaka umekuwa mkubwa. Ni kweli sio kweli?